Ule mke wangu, hii ugonjwa si ati ni ya kuzaliwa nayo. Unajua kuna kifafa ambacho
Ni inherent.
Ya una inherit kutoka kwa familia yenu. Hii yake si hiyo. Yake mimi niliambiwa ni laana ya babake. But walikuja kuniambia too late wakati amekufa. Okay, mimi nikasangangana.
Laana ya babake aje sasa?
Ati babake ndiye alimlaani. Okay, kuna time ilikuwa imefika walikuwa wamekosana na mama yake. Baba na mama walikuwa wamekosana. Mama akatoka akaenda akakomboa. Akakodisha nyumba mahali pengine. Sasa huyu msichana, huyu mke wangu akipita hapo kwao, babake akamuita. Sasa mimi ni story nilikuwa napewa. Akiwa kwa kaburi amekufa. Mke wangu. Akiwa amezikwa. Baada ya kumzika sasa ndio naanza kupewa
story.
Ikawa ati yeye akipita hapo kwao na saizi already mama yake na baba mama ameenda akakodisha nyumba mahali pengine. Yeye mtoto anapita wapi?
Hapo.
Huyu mke wangu anapita hapo akiwa msichana. Akaitwa na babake. Ndio babake naye baada ya kuachana na mama yao alianza kubugia hapo.
Pombe.
Alianza kunywa sasa kwa ujinga, juu ile ma stress. Mke wake naye mama mkwe naye huko anaenda kujipeana kwa wanaume wengi.
Okay.
Wengine ameshapata mpanga ukando na huko. Sasa msichana kupita pale alipata Babake akamuita.
babake.
Babake kumuita. Msichana alimrushia ile wasichana wanapenda kufanya aje? Sijui wanapenda kufanya nini. Baba sasa si alifeel Baba si alifeel vibaya.
hivyo.
Okay, alifanyia hivyo alafu akarudi akaunga mapaja aje? Msichana hapo hapo akiwa class 8.
Baba akamkasi.
Akamkasi.